Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya akifundisha juu ya public speaking.
Fahamu sababu zinazomfanya mtu akose ujasiri wa kuongea mbele za watu na ni nini afanye ili kusababisha awe public speaker mzuri.
Yaani mshirika wa kudumu ambaye huwa akimbii ni mkeo. Ni mkeo. Hata ukiasi ukaacha dini nzuri zetu ukaenda kuanzisha dini yako potofu, Kenge International Ministry. Mtu wa kwanza wa kupiga ngoma kwenye Kenge International Ministry ni mkeo. Kwa hiyo unaweza kumwacha. Ni mafunzo kama haya naye ni wa kumleta, kumtraining, ajue na yeye kusimama mbele za watu. Manake ndio mama, ndio the first lady of the church, ndio mlezi wa chama cha wamama. Watasema jamani, kabla hatujatawanyika tusikie mama mlezi anasemaje. Sasa mama mlezi ndo ana hiyo social phobia. Akisimama pale, wengine wanafikiri Roho Mtakatifu ameshamshukia. Kumbe muda wote ataanguka hapo.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Baadhi ya sababu ya zinazosababisha tatizo hili la watu kushindwa kuzungumza mbele za watu. Hii tatizo la kisaikolojia wengine linasababishwa na nini? Kwa sababu nataka ujue. Inawezekana ni wewe, inawezekana ni askofu wako, inawezekana ni mchungaji wako, inawezekana ni mke wako. Wako wa mama wachungaji pia wana hili tatizo. Unakuta mume wake ni mhubiri mzuri kabisa, mzungumzaji mzuri, lakini mke wake hamna. Kuna wamama wachungaji hawajawahi kanyaga madhabahu kuhubiri. Hawezi. Yaani ukitaka uweke ugomvi mkubwa nyumbani pale mpaka huduma zingine zisitishwe, we mwambie ahubiri. Mwambie atasimama Jumapili ahubiri. Kwambia basi utaingia mfungo wa lazima. Wana hii shida. Na hapa ulitakiwa uje nao. Kwa sababu mama mchungaji sio mtu wa kumwacha nyuma nyuma. Unatakiwa ufanye naye kazi kwa umakini. Yaani kimsingi mama mchungaji ni mchungaji msaidizi kabisa. Kila mchungaji, sema tu dini zenu ndio zina sheria zenu, lakini mama mchungaji ndio the second person baada ya wewe. Alafu kitu kingine kwenye kanisa watu wote watakukimbia. Yaani mshirika wa kudumu ambaye huwa akimbii ni mkeo. Ni mkeo. Hata ukiasi ukaacha dini nzuri zetu ukaenda kuanzisha dini yako potofu, Kenge International Ministry. Mtu wa kwanza wa kupiga ngoma kwenye Kenge International Ministry ni mkeo. Kwa hiyo unaweza kumwacha. Ni mafunzo kama haya naye ni wa kumleta, kumtraining, ajue na yeye kusimama mbele za watu. Manake ndio mama, ndio the first lady of the church, ndio mlezi wa chama cha wamama. Watasema jamani, kabla hatujatawanyika tusikie mama mlezi anasemaje. Sasa mama mlezi ndo ana hiyo social phobia. Akisimama pale, wengine wanafikiri Roho Mtakatifu ameshamshukia. Kumbe muda wote ataanguka hapo. Hofu, hawezi kuongea, hawezi kuhubiri. Ukimpa nafasi ya kuhubiri anahubiri madudu, hajielewi. Ni kosa la mchungaji, kwa sababu hii kumbe sio ailetwi na Roho Mtakatifu, ni ujuzi. Kwa hiyo kumbe ukimtrain, ukimfundisha, anakuwa bonge la speaker. Yaani hata kama wewe uko mahali unatakiwa mahali umeshindwa nafasi, una uhakika hata kusema namtuma mke wangu. Una ujuzi huo.
Mimi mke wangu nilivyomwoa hakuwa hivyo. Mimi nimemtrain. Mke wangu nilivyomwoa alikuwa hajui kuhubiri na alikuwa anaogopa kusimama kuhubiri. Lakini kwa sababu public speaking ni kitu cha kujifunza, nikaanza mkakati wa kumfundisha chumbani. Ujumbe unaandaliwaje? Unaanzaje kupata kichwa cha ujumbe? Unaanzaje kupata pointi ya kwanza? Unaanzaje kuitafutia support point yako? Unaanzaje kuweka mfano? Mfano unaingia wapi? Nikaenda naye mpaka conclusion inakuwaje kwenye hitimisho, unahitimishaje? Process, taratibu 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 taratibu. Sasa hivi nikiondoka namwachia hapo, nampangia tu. Nina wachungaji wasaidizi 7, yeye ni wa 7. Kwa hiyo wale 6 na yeye pia ni mchungaji msaidizi. Napopanga zamu za kuhubiri za wale wachungaji wasaidizi, na yeye pia nampangia. Akisimama hapa akiachia neno, watu wanaondoka wamebarikiwa. Na uhakika hata wa kumtuma mahali kuniwakilisha. Mwezi Disemba nimemaliza karakana nikawa naenda Marekani. Wakati naondoka tena niko kwenye gari, yeye ndo ananipeleka airport. Ikaingia simu huku ninaenda airport kupanda ndege, inaingia simu nyingine pia kutoka Marekani. Wananitaka baada ya siku 5 niwe New York. Mimi nilikuwa naenda Texas, wananitaka niwe New York kwenye kitu kingine, wakati mimi siku hizo nitakuwa niko na semina kwingine. Nikawaambia hapa nilipo naondoka naenda Marekani, sitaweza kuja. Wakasema hapana, kila kitu kiko tayari. Nikamwambia hata tiketi mimi ninayo hapa, ndo naenda kwenye ndege. Wakasema basi mke wako, basi mtume mke wako aje kwa niaba yako, kwa sababu uwakilishi wako ni wa muhimu. Kama ukishindwa wewe basi aje mkeo. Nikamwambia sawa, mke wangu inawezekana. Na uzuri mke wangu alikuwa na visa bado iko valid, kwa sababu alikuwa ametoka Marekani muda si mrefu. Kwa hiyo visa yake inafanya kazi. Nikamwambia mama, deal hiyo. Mimi nikapaa, nikamwacha yeye anafanya maandalizi, anawasiliana na wale watu kule, na kweli baada ya siku 5 na yeye akapaa. Mimi niko Dallas, Texas, yeye yuko New York. Wote tuko nchi moja, hatuonani, kila mtu na misheni yake. Na akasimama kwenye mkutano mkubwa wa watu karibu 3,000, asimame kuniwakilisha, atoe speech yangu. Kama sijamwandaa tena, afadhali angekuwa anatoa speech kwa Wanyakyusa, anajua kabisa anaanza na Ugonile. Lakini kwa wazungu, wazungu wamejaa hivi, kwanza kuna ile tu hofu kwamba hawa ni wazungu. Lakini alisimama akatoa speech, akaniwakilisha ujumbe wangu, akakaa kule zile wiki ngapi zilizokuwa anakaa kule, akarudi hapa, wamesema kwa kweli ingawa Mitimingi hakuja, lakini mke wake alikuja na akawakilisha. Kwa hiyo kama nilikuwa simuendelezi, na ninyi wachungaji mwatoe hata outing wake zenu, waanze kujua vitu tofauti tofauti, vyakula tofauti tofauti, vinywaji tofauti tofauti. Mtu anaenda kwenye sherehe, anaenda mahali, mama mchungaji anatia aibu, anaulizwa unakunywa soda gani? Yoyote. Yoyote ndo soda gani? Hana hata uwezo wa kujua kwamba mimi nakunywaga Sprite. Hawezi. Mama unakunywa soda gani? Ah, yoyote tu. Mama, soda zote hapa zipo. Wewe unakunywa ipi? Yoyote tu. Hana huo ujasiri kwa sababu wewe unamfungiaga ndani. Mikutano mikubwa mikubwa unaenda mwenyewe. Mwingine alienda mahali akawa anapewa sausage, siku hiyo ndo ameenda na mke wake anapewa sausage. Mama anachukua visausage anavitupa chini, visausage anavitupa chini. Sema ametupa sijui vidude gani kama viugolo ugolo hivi. Kumbe ni sausage. Hajawahi kula. Kwa hiyo muexpose mke wako kwa kumfundisha kusimama mbele za watu, aondoke na hofu. Siku haupo anasimama anaongoza, na hata kama upo kuna majukumu mengi ambayo bado anahitaji ya kusaidia. Jambo la saba, baadhi ya sababu ya kwanza zinazosababisha hili tatizo la kutoshindwa kuongea mbele za watu. Ya kwanza, sababu ya kimazingira, kutokana na aina ya mazingira ambayo mtu Amekulia. Inaitwa environmental influences, sababu za kimazingira. Wengine wamekulia katika mazingira ambayo hakuna kuongea. Yaani kuna familia baba ni mkali, mama ni mkali, mtoto akitaka wewe wewe, nyamaza, nyamaza, unaongea nini? Hebu funga domo lako. Kwa hiyo mtoto anakuwa katika mazingira hayo ya kutoongea mpaka anakuja kuwa mtu mzima, ile ability ya kuongea ilishazimwa na wazazi toka kule chini. Sababu za kimazingira. Nyingine ya pili, maisha ya msongo wa mawazo unaotengeneza hofu katika jamii, stressful life experiences. Yaani kunakuwa na msongo wa mawazo mwingi, na kutoka hili halijasoviwa limekuja hili, halijatatuliwa limekuja hili. Mawazo yanakuwa mengi, na haya mawazo yanavyozidi kuwa mengi yanakushinda, yanatengeneza kitufe au kichuguu cha hofu. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa na hofu. Hata ukisikia tu kamlio kadogo, moyo unafanya pa, kwa sababu hofu ni nyingi ambayo imejikusanya kutokana na stress za muda mrefu. Na jambo la tatu, nini kinasababisha watu wanashindwa kusimama mbele za watu na kuzungumza? Maisha ya msongo wa mawazo kutokana na matukio ya kuumiza yaliyowahi kuwapata au kumpata mtu kuanzia utotoni, ujanani au hata mtu uzima. Kwa mfano, mtu aliyebakwa. Watu wengi waliobakwa wana hili tatizo. Kama alibakwa, hata kama ni utotoni, ana lose confidence ya kusimama mbele za watu. Ndio maana sisi counselors tukianza kuwafanyia watu ushauri, hatuwasikilizi matatizo ya leo, tunajaribu kuangalia na nyuma kule walitokea wapi. Unakuja kugundua mtu aliwahi kubakwa. Ile bakwa ya utotoni haijawahi kutoka akilini, ina affect maisha ya ukubwani pia. Wengine walipata matukio ya kulawitiwa, watoto wa kiume. Wengine matukio ya ajali mbaya na imeshindwa kutoka kwenye akili. Inaitwa trauma. Kwenye saikolojia wanaita trauma. Ni tatizo ambalo limempata mtu, limeacha tobo kwenye akili, halitoki. Kuna mtu mmoja kanisani kwangu alikuwa anajifunza kuendesha gari, amenunua gari juzi juzi. Alipokuwa anaendesha, sasa amekaa anaendesha, kuna mtu anamuongoza, anamuelekeza, bado ni mgeni. Sasa wakati anaingia kwenye barabara main road, yule instructor, yule mwalimu anamwambia kanyaga, kanyaga brake, kanyaga brake, kwa sababu alikuwa anaenda tu na speed kidogo agonge gari. Akamwambia kanyaga brake, kanyaga brake, kanyaga brake. Sasa ile anapomwambia haraka haraka, yule akachanganyikiwa, badala ya kukanyaga brake ndo akakanyaga mafuta. Yaani ile kanyaga brake, kanyaga brake, kanyaga brake, ile akakanyaga mafuta ndo gari ikaamka, ikaruka. Ikaenda kule juu barabarani, ikabamiza gari iliyokuwa inapita uso kwa uso. Gari ile ikaumia, yeye mwenyewe akaumia, likatokea likishindo kubwa. Kwa hiyo mpaka leo akiingia kwenye gari anasikia kile kishindo. Kwa hiyo toka hapo alishindwa kuendesha gari. Hata wamemfundishaje, akiingia kwenye gari akishika tu steering hivi anaanza kutetemeka, kwa sababu kule kichwani linakuja ile likishindo. Yaani akiingia tu kwenye gari anahisi anaenda kugonga. Zaidi ya miaka imepita sasa, anashindwa kuendesha gari kwa sababu ya trauma. Kwa hiyo kuna wengine kutokana na ajali mbaya, either alikuwa anaendesha au alipata ajali kwa kwenye basi, akapata ajali ikamwathiri kichwani. Hata akipona tatizo la ajali anabaki na hiyo kitu inaitwa trauma, inabaki akilini. Matukio ya vita, walioshuhudia vita na mauaji, kama mtu aliwahi kushuhudia vita, mtu aliwahi kushuhudia mtu anauawa, aliyosikia mtu anapigwa risasi, ile inabaki akilini. Matukio ya vita, kama ulishuhudia mtu anachinjwa, ulishuhudia mtu anauawa, ulishuhudia mtu anapigwa risasi, haitoki, inakaa muda kichwani kwa muda mrefu. Sisi counselors ndo tunao, ndo wenye ujuzi wa kuzitoa hizo, ndio maana zinaitwa trauma. Ndio maana mimi naenda nchi za Afrika, Umoja wa Mataifa unanituma kwenda kuongea na watu ambao wana hizi trauma hizi. Nilienda kule Sudani nikakuongea na maofisa wa jeshi ambao wamepigana vita, na kila dakika wao wanasikia risasi, risasi, risasi.
Hata akitembea tu kidogo hivi anahisi kuna mtu anamfuata nyuma. Kwa hiyo kila mahali anakoenda lazima awe na bunduki, kwa sababu anahisi wakati wowote itafyatuliwa. Ameona watu wakiuawa, ameona watu wakifa, imebaki akilini, haitoki. Kwa hiyo kutoka kwake kuna ujuzi mwingine tena wa inaitwa nini, trauma counseling. Ndio tunatoa zile, tunafuta zile, ni kama CD. Trauma kwa kuelewa kwa urahisi ni kama CD ambayo ina scratch. CD yenye scratch inapopiga, inapocheza, inafika mahali inaganda. Haiendi mbele wala hairudi nyuma, picha imeganda pale pale. Ndio trauma ilivyo. Ile memory inakuwa imeganda, haiendi huku wala huku, haitoki, unakuwa nayo imeganda hivyo, ndio inaitwa trauma. Sasa kuna watu wakipata matukio kama haya yanaondoa uwezo wao wa kuongea. Na lingine ni vitendo vibaya viovu mtu akifanyiwa, au matukio ya kuaibishwa mbele za watu na vitu kama hivyo. Haya yote ndio yanachangia kufanya mtu anakuwa na tatizo kama hilo. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.